Majirani zangu mpo? Hii ni Rich Auntie Swag nawaleta kwenu ma CEO of Elegancy kwenye huu mtoko. Mtoko huu umejizolea umaarufu sana kutokana na energy yake ya soft glam, bold fabric na rich auntie energy. Na hapa kwenye fabric zinatumika free flowing fabric zinazong'aa kama destiny ya mshindi wa mchezo wa kubahatisha. Some dress in metallic, satin, silk, brocade na every other fabric zikichanganywa na rangi mbalimbali. Mtoko huu una mbwembwe zinazofanana kwa kila anayojaribu kuvaa. Kwanza ni utashi wa mikono, kushonwa kwa mikono inayovutia. Pili ni hii braided headband au headpiece ambayo imekaa kama imesukwa. Kuna wabunifu ambao mtindo wa hii headpiece ni signature product kwao, hivyo wanaambatanisha na viwalo tofauti tofauti, lakini wanaopita kwenye kiwalo hiki wanaenda mbali mpaka kubadilisha muonekano wa headpiece, ingawa combination ya hii braided headpiece imekuwa na nguvu sana kiasi kwamba imekuwa lifestyle. Na hawa ni mastaa waliopita kwenye huu mtoko. Kwanza kabisa tunaanza na Elizabeth Michael ndani ya gold print over yellow na green, akiwa ameambatanisha na pochi ya brown, accessories za gold, fit ya ndani ni ya mustard yellow. Muonekano una spidi sana na amependeza. Yo Eliza, slow down maana hatuwezi ku keep up. Majirani, next we have Zuchu akiwa amevaa metallic dress ya green yenye over gold with black sunglasses pamoja na pochi nyeusi. Kwenye accessories kavaa gold viatu pamoja na hereni na other accessories. Hii outfit on her anasaini nao dili kabisa. Next we have Shishi Baby akiwa amevaa gauni jekundu pamoja na nywele zake za rangi ya blue. Gauni lake akisimama amevaa viatu vyeusi na accessory amevaa miwani pamoja na hereni za gold za duara. Next ni wifi yetu Priscilla, mke wa Jux. Yeye amevaa a dress ya lime green, ameipea na pochi ya kijani iliyokoa. Nimependa sana mshono wake, una utofauti ila unaonyesha ubunifu zaidi. Nice choice of hairstyle with this outfit, bili zote zimelipwa. Next ni Nai ndani ya soft pink dress ambayo ina fabric mbili, upande mmoja ni satin ya pink, upande mwingine ni brocade, akiwa amepair na viatu vya gold pamoja na pochi ya gold na accessories nyingine zote za gold. Hair on this dress looks perfect, lakini kwa nyuma nguo yake inaonekana hivi. Hii outfit inasema I am so sweet, ila anakumaliza kwa style. Next we have Mwanaheri wa Jua Kali akiwa ndani ya a dress with red pamoja na gold. Kwa nyuma nguo yake inaonekana namna hii. Amecombine na fabric nyeusi ya piece ya ndani pamoja na ubunifu wa nguo yake kwenye mikono na kapochi kake hako kakipepeo. Next we have Love. Love amechagua earthly pattern. Nimependa kwamba the inside piece pamoja na the headpiece vinaendana olive green. Next majirani, tunaye Kajala pamoja na binti yake Paula. Together I would say kwamba their outfit is extra polished touch. Tukianza na Paula in blue and purplish dress, shoulder kwenye nguo yake very creative, and this gold handbag in this dress makes it stand out. Kwa upande wa Kajala, hili gauni lilivyokuwa structured, she came to rule. Option ya headpiece kuwa ya red makes more sense for this dress. Black shoes, black handbag. Next we have Rose Ndauka in a bold orange dress pamoja na blue headpiece. Gauni lake mikononi limepambwa na sleeves ambazo ziko puffy. And lastly we have Kamshange akiwa kwenye gauni la beige pamoja na maua ya red na pochi nyeusi, viatu vya gold. Haya majirani zangu, tukutane kwenye comment section muda wa kutoa ya moyoni. Ni look gani imekupa Rich Auntie vibes? Nani anaondoka na crown kwenye huu mtoko?